Sikiliza bwana. Lugha unaongea mimi lugha gongana kabisa. Mimi sielewi chochote unachokiongea. Ah, mimi sielewi. Unaona unanichanganya tu hapa. Sikiliza mwanangu. Mimi lugha unaongea sikuelewi hata kidogo. Yaani lugha gongana kabisa. Ongea vizuri tuelewane, sio wote wa Tanzania bwana. Bora oh, topasi bora ulivyokuja bwana. Ah, bora unisaidie.
Vipi msulika?
Kama kawaida.
Ile ile.
Wasikilize mwanangu. Huyu jamaa anaonekana mgeni katika hiki kijiji. Lakini ana matatizo. Aonge una kiziwi, yaani aongee vizuri yani bubu.
Ah.
Sijui kama unaelewana naye. Hebu jaribu kwanza kuongea naye kwanza. Mimi simuelewi chochote anachoongea. Si unajua mimi elimu yoyote sina.
Hiyo kabisa, shule shakimbia.
Hebu msikilize kwanza mwamba huyu.
Tajitahidi sema kuongea naye. Hapo nimemuelewa hapo.
Nini tena?
Sema sasa umeona huyo hapa, huyu mge tauni huko mjini wanaposema.
Sasa kaja kufanyaje sasa hapa kijijini?
Tauni yenyewe ovyo anaponipa anasema hamna maisha. Unajua zile. Kwa hiyo kaja huu kuanzisha maisha. Huko hamna kazi, hamna ajira, ndo kanipanga hii. Kwa hiyo hapa yenyewe kasema umpeleke hata kwa mwenyekiti, si unajua zile. Ndo nilivyomuelewa mimi hapa.
Sasa mimi nitampelekaje kwa mwenyekiti wakati mimi sijui lugha anaongea? Wewe ndio unabidi uende naye kwa mwenyekiti. Mimi simuelewi chochote kile, si unajua lugha gongana.
Mama, mbona unalia?
Mama usilie, unatuumiza na sisi.
Kwani baba ndo hatarudi tena?
Wanangu, baba atarudi, endeleeni tu kumwombea, na mimi atarudi na ataendelea kufurahia na sisi, sawa?
Sawa, ila usiendelee kulia.
Mwanangu, utalia mpaka lini? Kulia kila siku haitakusaidia chochote. Kikubwa tu muombe dua mumeo, Mungu amwepushe na adhabu ya kabri. Mimi babako alipofariki hakuniacha na kitu chochote cha kujitegemea. Sikuwa sina shamba, sina nyumba, lakini sikukata tamaa. Nilimuomba Mola wangu nikakulia mpaka hapo ulipofika. Mwanangu, nawe pia muombe Mola wako akusaidie, usikate tamaa, ukawalea nao mpaka watapofikia. Mwanangu,
Mama, kila nikijitahidi kuficha maumivu yaliyoko ndani ya moyo wangu, machozi yananiumbua. Kila nikijitahidi nimsahau mume wangu, mama, nashindwa.
pole sana mwanangu, unajua unayoyapitia, ila tu nashindwa kutambua familia ya mumeo toka mazishi ya Majogo mpaka leo hii mpaka leo sijamuona mama mkwe wako.
Mama, tusimlaumu sana, hii yote itakuwa ni kwa sababu ya kumpoteza mwanaye.
Baridi basi, mimi nitampeleka nimfikishe kwa mwenyekiti.
Fanya hivyo basi.
Baridi basi.
Sasa mwanangu, nini ujue? Ile tabia yako hiyo. Huyu mgeni usimfanyie mwanangu. Mimi tabia yako naijua.
Umeanza sasa mambo yako. Sasa tabia gani sasa? Mimi nitakuwa simpeleki ujue, nitamwacha uende naye ujue.
Basi yaishe. Maana mwanangu wewe hata nisikutania mwanangu. Mimi ngoja niingie hivi sasa.
Baridi.
Wewe mpeleke mwanangu.
Tudogo.
Wamaliza naye wewe hapo mwanangu. Poa poa.
Mdogo wangu, hapa tulipo baba amefariki, hatarudi tena, na mama pale alipo ni mtu mwenye mawazo. Tunapomuuliza masuala ya baba anakuwa anaumia. Sasa sisi cha kufanya tusimuulize kabisa masuala ya baba.
Huyo baba ndo hatarudi tena.
Ndiyo mdogo wangu, hatorudi tena.
Sasa tutaishije bila baba?
Kwa kuwa baba amefariki, tutaishi na kina baba mdogo.
Lakini kina baba mdogo hatupendi kama alivyokuwa akitupenda baba.
Tutaishi hivyo hivyo tu.
Ila nimemisi baba sana.
Mdogo wangu, sijali, tutaishi hivyo hivyo, mwenyewe naumia, najikaza.
Chozi, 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 chozi la damu.
Hatari.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Hebu njoo kwanza.
Nakusikiliza shangazi.
Ah, hivi Boka, hivi kwa nini hutaki kurudi nyumbani? Hivi unapenda kuishi maisha magumu kama hayo unayoishi hapa? Wangali baba yako kakuachia mali nyingi. Hivi mali zile wa kusimamia ni nani?
Ni bora nife kwenye hichi kijiji kuliko kurudi kule kijijini peke yangu. Hicho kitu hakiwezekani shangazi.
Hivi ulitaka urudi na nani?
Dorini akikubali basi nitaondoka naye.
Eti nini? Dorini? Boka, ishia hapo hapo. Hivyo unapenda mimi ninavyogombana na mama yake Dorini, tukikutana njiani tunatupishana maneno machafu, ananitukana. Hivyo familia ile unaijua vizuri wewe? Ile familia ni tata. Alafu nahisi hata kifo cha Majogo kimesababishwa na wanakijiji, kwa sababu wanaichukia ile familia. Ndio hivyo, uachane na Dorini kabla hawajakusababishia matatizo.
Hivi shangazi, hivi mimi unajua nilipotoka huko nimesababisha matatizo mangapi? Nimesababisha vifo vya wanawake wasiokuwa na hatia wangapi?
Ha!
Eh? Au shangazi, unataka mimi niendelee kusababisha vifo vya wanawake wasiokuwa na hatia? Shangazi, Dorini ndio mwanamke wa maisha yangu mimi.
Hivi Boka, na wewe laana babako inakutafuna?
Laana ya baba.
Ah, baba.
Oh, karibu.
Ah, asante bwana. Shikamoo baba.
Jambo.
Sijambo.
Salama.
Na salama tu bwana baba, nimekuja na mgeni wangu bwana huyu hapa.
Ndio.
Kama unavyoona. Sema mgeni wangu huyu hapa baba ametoka mjini, tauni huko kwenye magari mengi huko.
Ndio.
Ah, sema mgeni wangu huyu hapa ana changamoto ya kusikia na nilikuongea bubu yani kiufupi.
Aha.
Ah, sema sasa huko maisha ya mjini huko sijui tauni yamemshi.
Yamemshinda. Kwa hiyo ndo kaja huku kuanzisha maisha mapya. Basi kwa mimi maelezo yake nilipoongea naye akasema nimlete kwa mwenyekiti. Ndo kama baba unavyoona nimekuja naye hapa.
Aha. Anaye mwenyeji kwenye kijiji hiki cha Basinda?
Ah, ana mwenyeji ana nini? Mimi mwenyewe nimekutana na Herodi tu huko.
Anayo hela ya kuanzia maisha?
Sasa hapo kwenye hela ndo sijajua sasa.
Basi muulize.
Fresh, hamna mambo mengi.
Kama anayo pesa kuanzia maisha, basi wewe mwache hapa, mimi nitamshughulikia na atapata malazi.
Ya. Ndio.
Haina wasiwasi.
Hapo imeisha hapo.
Wewe nenda tu.
Basi poa, basi mwenyekiti, basi mimi nishamfikisha hapa. Hamna gozigozi hapa.
Haya, sawa, nashukuru.
Ah, bwana shukrani.
Asante.
Ah, shukrani.
Haya.
Oa.
Haya. Haya, karibu.
Karen dadangu, naomba uniambie ukweli kwa sababu nasikitishwa na hii hali iliyokukuta. Hivi kuna chochote kibaya kilichokukuta labda?
Mudi, sidhani hata nikikwambia kama unaweza kunisaidia chochote zaidi ya kunisaidia kusikitika. Kwa hiyo naomba uniache nipambane mwenyewe.
Useme hivyo. Kumbuka mimi na wewe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ndio maana ukipata na kitu mimi siwezi kukaa kimya. Kumbuka baba alivyokuwa anatufundisha tuishi kwa upendo.
Mudi, unanikumbusha sana baba. Unavyoongea hivyo unanikumbusha sana baba. Nimemisi sana baba. Nishachoka kukaa humu. Yaani tunanyanyaswa, tunatukanwa na hili baba, linatupiga, linatusema, linatutukana. Mimi nishachoka, natamani hata niondoke niende nikamtafute baba yangu huko.
Hata mimi namkumbuka sana baba, ila inabidi kukaa hivi hivi tu ili maisha yaende. Ila Karen, maisha ndio yanakufanya uwe hivyo.
Hapana, ila nayo yanachangia.
Chozi, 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 chozi la damu. Chozi, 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 chozi la damu.
Tupazi, unataka kunipita hivi bila salamu? Kaa tuna ugomvi.
Asa salamu za nini wakati wewe umenikataa mshikaji wangu?
Sasa mimi kukata kwangu ndo kosa?
Ah, achana nao, hebu twende kwenye pointi kwanza. Umenisimamisha nini?
Sawa tu niko. Alafu yule ulikuwa umetembea naye nani? Maana mgeni katika kijiji hichi.
Nilijua tu yani wewe ni uwezi kunisimamisha hivi hivi bila formula, nilijua tu lazima umemuona mgeni. Basi akili walu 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 walu. Ah, mimi nilijua tu. Kwa hiyo umemuona ule jamaa tu leo hii umemshobokea, unadhani ana mahela na mapene. Yule aelewi wenyewe kiziwi asikii wala ongei yule bubu yani.
Kwani mimi nimekwambia namtaka? Mimi nimemuulizia kwa sababu nimemwona mgeni katika kijiji hichi cha Masinda.
Ah bwana, mimi naondoka bwana.
Wewe kijoka. Wewe kijoka. Umepewa ruksa na nani kulima kwenye shamba langu?
Kwenye shamba lako?
Wewe shamba langu nimepata idhini kutoka kwa nani?
Ah, mimi ndio yangu nimepewa hela tu hapa nje kulima hapa. Na ndio kwanza naanza kazi, naomba usinitie nuksi bali endelea kufanya shughuli zako zingine.
Ile shamba langu.
Wewe Juma unapagawa au?
Nimepagana na nini sasa? Ile shamba langu acha kulima, nimeshakwambia.
Sasa na chache na mimi nimepewa kazi ya kulima.
Alikupa ruksa ni nani?
Bwana na mimi bwana Juma.
Umepewa ruksa na nani kulima kwenye shamba langu? Acha mara moja nishakwambia.